Ibada ya haji ni ibada muhimu sana kwa kila Muislamu mwenye uwezo, na hata yule ambaye kwa sasa hivi hana uwezo, basi ni muhimu sana akaanza kuangalia na kuweka utaratibu na kupangilia bajeti yake ili aweze siku moja kwenda kufanya ibada hii ya haji, kwa sababu ina umuhimu mkubwa sana kwa Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, ibada zote ambazo zipo katika nguzo tano za Uislamu, tukianzia na swala, Muislamu anaswali mara tano kwa siku, kila siku anaswali. Ukija katika ibada ya zaka, Muislamu anatakiwa kila mwaka atoe zaka kama amefikia katika kiwango cha kutoa zaka, kila mwaka katika maisha yake. Ukija katika ibada ya funga, Muislamu anatakiwa anapofika mwezi wa Ramadhani, kila mwezi wa Ramadhani afunge. Lakini ibada ya haji, Muislamu anatakiwa katika umri wake wote ahiji mara moja tu, akiongeza imetoka kwake, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ahiji mara moja tu. Hii inaonyesha umuhimu na uzito wa ibada hii ya haji na umuhimu kwa Muislamu kuweza kufanya maandalizi kama ambavyo anafanya bajeti zake kwa ajili ya kusomesha watoto, kwa ajili ya kujenga nyumba, kwa ajili sijui ya vyuo vikuu, sijui kwa ajili ya nini, kuwe kuna sehemu kwa ajili ya haji, ili na mimi ikifika na umri wa miaka kadhaa, nikishafikisha kiwango kile niweze kwenda kuhiji. Lakini sio kila siku tu, sina uwezo, sina uwezo, sina uwezo, lakini anafanya vitu vingine. Sina uwezo, ana nyumba mbili, sina uwezo, ana gari, sina uwezo, yani ule uwezo tu wa kukata ticket hana, lakini uwezo wa kufanya vitu vingine vya kidunia anao. Hili ni kosa kubwa ndugu zangu Waislamu. Katika nchi nyingine kama Indonesia na nchi nyinginezo, wallahi watu ndoto ya maisha yao ni kwenda haji. Yani tangu anafikia umri wa kubaligh, ukimuuliza nini ndoto yako, anasema kwenda fanya hija. Na mpaka zimefunguliwa benki za kuweka fedha kidogo kidogo, ili ikifika umri wa miaka labda 45 50 ameshafikisha kiwango. Na inawezekana akafikisha kiwango akakosa nafasi, kwa sababu nafasi zinatolewa chache, watu ni wengi wanatakiwa kwenda. Lakini katika mazingira tulionayo sisi ndugu zangu Waislamu, tunaichukulia kwamba hii ibada haina uzito huo ambao unastahiki. Ni ibada muhimu ndugu zangu, ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Lakini kwa mtu yeyote aliyofanikiwa kwenda haji, akirudi atakuelezea manufaa aliyoyapata ndani ya haji. Ndugu zangu, ibada hii ya haji imejumuisha ndani yake ibada nyingi sana ambazo Muislamu anazifanya zenye lengo la kumjenga Muislamu na kujenga imani yake na kumkurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hija ndugu zangu ni rihlatil umr, ni safari ya umri wa mtu. Akiweza kuhiji, umri wake unaweza ukabadilika kwa muda ule atakapokuwa katika ibada ile ya haji. Bali wanachuoni wanasema haji ni kama chuo kikuu ambacho Muislamu anakwenda kujifunza na kupata exposure mpya kabisa katika maisha yake ambaye alikuwa hana. Ndani ya ibada ya haji ndugu zangu, Muislamu anaimarisha tauhid ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila anachokifanya, kuanzia matamshi yake, mavazi yake, ibada mbalimbali zote anampokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna shirki katika ibada ya haji. Inamjenga Muislamu kutambua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ibada ya haji inamjenga Muislamu kuwa na subra. Safari ni ndefu, kama tulivyosema, watu walikuwa wanasafiri miezi kwa miezi, wanapambana na matatizo, lakini anasubiri. Sasa hivi mtu anasafiri kweli kwa vyombo vya kisasa, lakini watu wamekuwa wengi, watu milioni 3 katika eneo moja. Ni lazima kuna migongano, kuna matatizo, utaishi maisha ambayo hukuyazoea. Unahitajika ujifundishe subra katika ibada hiyo. Lakini ni ibada ya kutoa ndugu zangu, ni gharama kubwa zinatoka, zaidi ya dola 6,000 mtu ametoa katika hela zake kwa ajili ya kwenda kufanya ibada hii. Inamfundisha kutoa, wachilia mbali hela ambazo ameziacha nyumbani kwa matumizi na mambo mengine, ni gharama kubwa. Kwa ni ibada ambayo inamfanya Muislamu atoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni ibada ya utii, tunaitikia wito tulioitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ibada ya undugu wa Kiislamu, unakwenda kukutana na watu Hujawahi kuwaona katika maisha yako, lugha zao, rangi zao, tamaduni zao zote ziko tofauti, lakini mnaunganishwa na nini? Na undugu wa Kiislamu. Unawaona ndugu zako katika Uislamu ambao kama ungekuwa hujaenda haji labda usingepata nafasi ya kuwaona. Ni ibada inayojenga undugu wa Kiislamu. Mnashirikiana, mnasaidiana, mnakula pamoja, mnasafiri pamoja, mnakaa maeneo ya pamoja katika masiku yote yale, inajenga ule undugu wa Kiislamu. Lakini ni ibada ya usawa, ndugu zangu, ni ibada ambayo haimbagui mtu. Unapofika katika miqat, sehemu ya kuhirimia, kila mtu anavua nguo zake alizokuja nazo, awe ni mfalme, awe ni rahisi, awe ni mashuhuri, awe sijui ni star anapotoka, awe ni bilionea, awe ni maskini kabisa, awe hahe, kila mtu anavua nguo zake na anavua na vyeo vyake vyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anabaki kama alivyo, kwa maana ya shuka mbili nyeupe ndizo ambazo anakwenda nazo katika viwanja vitakatifu vya mji wa Makka. Hii ni kuonyesha usawa kwamba wote mko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa, na hakuna kubaguana kwa vyeo, rangi, utaifa na vitu vingine.